Licha ya kumbukumbu zao hizi ambazo sio nzuri kwa mchezo uliopita, wanakwenda kukutana hapa na kwenda kujiuliza maswali ambayo ukilinganisha na timu ya Dulla Boys ambayo ilianzishwa mwaka wa 2008, naye yupo sawa sawa pale. Picha kumbukumbu, mwamuzi nambari 3 Ruaida Abdullah, mwanamama huyu, milango mitatu. Mubashir ambaye benchi la ufundi, namwona head coach Abdul Mutik Haji Ali, kocha Kidu, baadaye nitakuja kukujuza pia. Lakini timu ya Mafunzo nao wanapata picha yao ya kumbukumbu, huku benchi la ufundi likiongozwa na Said Omari Shomari amelifurahisha benchi la ufundi kwa pona timu ya Mafunzo. Kwa naye kwenye timu ya Salem View, miongoni mwa walinzi wa kulia ambao na walinzi wa kushoto ambao wana uwezo mzuri. Ameshaanza mpira na ambao wameanza mpira huu ni timu ya Dulla Boys, nami ni Ahmed Mohamed Abdul Aziz Jinji. Mafunzo na gonga gonga, pasi 2-3, Simai Jaku Juma ameitaka, amepewa kule ndani ya 18, bado Leno anamwambia umeshaotea. Na huyu ni mpira ule pale, tolewa pasi Suleiman, bado yuko nao Mzee Kheri, mecha pasi pembeni kwa Abdul Hakim, naye chini chini ile pale, kataliwa na Mubashir Saidu. Omar Mohamed ameweka chini chini na kuwa chakula kwa mlinda mlango Bakari. Msitu umekuwa mzito wa timu Mafunzo na umetupa mpira Jaku Juma. Haya, ametendewa madhambi na Mubashir Saidu, mwamuzi amemwita Mubashir. Inawezekana pia anakwenda kupewa onyo kwa kadi ya njano. Amekuwa mkali kweli kweli. Simai. Haya, toa pasa over pale Mohamed Omar. Mohamed ameseti nzuri. Haya, amepoza mpira. Pigo ile pale na ukave, lakini umekataa. Kati kumekuwa na papatu papatu. Said Suleiman amekwenda kutenda madhambi, ambaye yupo kwenye kikosi cha timu hii ya Mafunzo. Head coach Abdul Mutik, msemaji wa timu ya Mafunzo Said Kofi kwenye difriza, mzee papatua ile pale Amud Bai nasusiwa tena, nipe nikupe hiyo pasi nzuri kwa Abdul Hakim, ameingia ndani kule, mwamuzi amefunika, anasema ngoja penalty. Hii unaweza kusema ni mkwaju wa penalty wa wazi kabisa, amefunika. Angalia mpira huo uliwekewa vizuri, akaenda kucheza mwili ule wa Abdul Hakim Naim na somo yake huyu. Haya, Jaku Juma, Jaku Juma, Jaku anakwenda kuwanyamazisha na kuitanguliza timu ya Mafunzo Zanzibar. Mkwaju wa adhabu mkali kabisa, inawezekana ulikuwa ni mfupa mgumu kwa mtu ambaye hana meno, unaweza kumuita ni kibogoyo pia.
Dakika 22 za mchezo, kipindi cha Mafunzo anatangulia kuandika goli la uongozi likifungwa na Jaku Juma Jaku, amevalia jezi.
1-0, dakika ya 22, 1-0. Mafunzo 1, Dulla Boys 0, 1-0. Napiga mpira mrefu Hassan Maulid, mlinda mlango ametokea, umeshaingizwa ndani ule, gonga kichwa mpira umeingizwa ndani, mpira mrefu ule napiga shuti kila kwa jepesi, chakula kwa mlinda mlango. Mashabiki ambao wamekuja kuangalia kabumbu hili, kambusi zinavyo benchi ingiza ndani mpira huo, mimina chini chini, Malik Mdashi. Maamuzi tafsiri yake ni kwamba umeshaotea. Abdul Suleiman Maisusa ile Jaku Juma ametanguliza tena, mtoto mpira nje na kona kona. Kona ya kwanza anaipata timu ya Mafunzo dakika chonga. Kona hii ni Abdul Hakim Naima ameshaingiza ndani kule, kataliwa na Saidu Mubashir. Philip Sadiki Mbamba ameondosha juu juu kwenye eneo la hatari, hataki mambo mengi katikati ya dimba. Omar anaokimbilia na Said na ameshatokea. Anatoa mpira nje, bado hajatoka mpira ule pale, amekimbilia amewahi. Amemimina ndani kule kwa kichwa Maulid. Kwenda mpira nje kwenye nukta chache tu.
Au engo chache tu. Angalia mpira huo aliokimbilia Kawai. Mpira wa adhabu huo, kuta watu wanne ambao wamepangwa. Omar Mohamed umefika mpira kwa mlinda mlango ameunyaka. Abdul Mutik Haji Kidu, kazi ni ngumu, bado mambo ni magumu, huu ikiwa ni msimu wa kwanza wa ligi kuu soka visiwani Zanzibar. Pigwa mpira mrefu, mpira umekwenda nje moja kwa moja. Ni na mpira Maulid na Khairi Mzee. Maulid amepiga shuti linakuwa jepesi na limekosa nguvu moja kwa moja kwenye na dakika 45 zimekamilika katika uwanja wa Amaan. Kwa filimbi hii basi ameruhusu kuanza kwa mchezo, na ambao ameanza mpira huu ni timu ya Mafunzo Zanzibar. Abdul ametaka kumtambuka mtu topo mpira ule pale mbele, lakini umesha njiani Mzee Kheri. Huu ni mpira Maulid ametamaliza kwake Omar Mohamed, ameingia tena chini chini, kataliwa mpira unakuwa ni kona. Bado Malik Mdashi paisha mpira juu ya anga, pasi inakuwa na mbawa,
Jezi namba 24 Haji Pandu Juma.
lakini Hassan 2008 wakati ule inaanzishwa kilikuwa ni kama kituo tu hivi cha kulelea watoto ambao wako mitaani. Ikaanzishwa timu ya mpira wa miguu, timu ya Dulla Boys. Ingizwa ndani ile, gonga kichwa Hassan Malik Dashi ambao ameshaotea, lakini mchezaji ambaye ni kiberenge anaweza na kutembea tembea na mpira, ameshika mpira vizuri, mchezo ndani ule, gonga kichwa, Mampita amebabatiza mtu Malik Philip Sadiki yule kwa mengi ameutupa mpira, anapewa kadi ya njano Mzee Kheri.
Sasa nafasi yake inachukuliwa mchezaji aliyevaa jezi namba 30.
Haya, imewekwa leo, nosho mpira kwenye eneo la hatari, ingizwa maji ndani yale, gonga kichwa, bado mpira ile pale umevuka juu juu, ball kick na Abdul Hakim Jinji pia ingizwa ndani ile nyaka mlinda mlango na Abdul Aziz Amir Khatib, gonga tena katikati, huyu ni mpira Abdul Aziz ameupa nguvu ule Nuru Thabit ametendewa madhambi, ameingia kwenye uvungu Abed Masud na anapewa kadi ya njano. Hii kadi ya njano haikuwa na shaka, dakika ya 75. Ni mpigaji mzuri sana wa mipira hii ya kutengwa. Mapiga mpira pale amebatiza. Haya, Mohamed toa mpira nje mwenyewe. Juu juu kule Hassan. Papatua papatua. Hassan. Hassan! Hassan Musa mgeni ni yeye tu, ilikuwa hapa na hapa. Kanini Hassan? Nafasi nzuri ile, ni utulivu tu.
Jezi namba 14 Omar Mohamed Omar amekwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na
Anakwenda nje Omar Mohamed. Nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Sleyum Abdullah Abdullah. Na Sleyum Abdullah Abdullah, hawa ni ndugu wa damu kabisa. Na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambaye wapo tokea timu hii inaanzishwa, mapigo mpira mrefu, lakini mpita mpira kama upepo. Mzee Kheri
Mabadiliko kwa upande wa Mafunzo, ametoka mchezaji anatoka mchezaji jezi
nafasi yake anakwenda kuchukua Abu Bakar Maulid. Maulid piga shuti la ovyo, mchezaji ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Said Suleiman. Wapo kwenye majukwaa yao, wanaangalia angalia burudani. Fadau anapanga ukuta wake vizuri. Mzee Kheri yuko pale, amenyunyiza ndani. Abdul Hakim naye anapiga kichwa kinakuwa cha fyongo. Jinji hawataki mambo mengi. Abdul Hakim nice control, anakwenda na mpira ile pale. Mubashir ameingia, amekwenda kutenda madhambi, mwamuzi amewapa faida, anamwambia ndivyo sivyo, na anapewa kadi ya njano Sadru. Mzee Kheri yuko katika bench, anapewa kadi ya njano. Mpira mapigo ndani ile Abu Piga mpira mrefu. Piga mpira mrefu. Menda mlango. Ameshaupeleka mpira juu na dakika 90 za mchezo zimekamilika,
Zinakamilika dakika 90 za mchezo wa ligi kuu Zanzibar PBZ Premier League, Dulla Boys dhidi ya Mafunzo, na Mafunzo anaibuka na ushindi wa goli 1-0.
ambaye amezikamilisha na mwamuzi wakati Hamir Mohsin Ali. Ushindi ukiwa ni mwepesi tu wa bao 1-0.